Kubaliana na mwamuzi walichokiamua, jibu baki nalo kwenye moyo. Namna ambavyo mpira uliwekwa na Alain Mukea, namna ambavyo aliguswa James Mwashinga, mwamuzi ambayo imekwenda kuwapa penalty, pengine akiwa kwenye majuto makubwa Sadik ambaye pia ameonyeshwa kadi ya njano kwa kucheza foul. Alifunga penalti ya kwanza na anapewa sasa Matthew Tegis Momanyi baada ya mpira kuwa kwenye mikono ya Francois Bakari. Hapo ni wawili tu ambao wanatazamwa, Matthew Tegis mshambuliaji wa Pamba ama mlinda mlango John Noble kipa wa Fountain Gate. Nani atakuwa shujaa zaidi ya mwingine? Penati ya kwanza alifanikiwa Matthew Tegis kuweka mpira kwenye net. Hii ni penati ya pili ambao wameipata Pamba, lakini dakika za mwisho kabisa tayari ameruhusiwa Matthew. John Noble akijaribu kucheza cheza kutafuta nafasi na yeye Matthew Tegis amekosa kwenye nafasi, anatoa mpira nje. Mechi inakamilika. What a dramatic moment! Matthew Tegis Momanyi na kuwapa auheni Fountain Gate, akapata nafasi ya pili. Mambo yamekuwa mambo kweli kweli kwenye wakati ambao Pamba waliamini pointi tatu zipo kwao, ndio wakati ambao Fountain Gate wanashangilia kwa kilichotokea. Uligongwa mwamba akapata nafasi ya mpira wa pili ule ambao ulikwenda nje na mwamuzi kumaliza mchezo hapo hapo mara baada ya penalti kukoswa. Boli limekamilika CCM Kirumba, akiwa amekaa chini Yona Amos asiamini nini ambacho amekipata.